Yes, ni afisa habari na mawasiliano wa Simba Sports Club Ahmed Ally akizungumzia juu ya sakata zito, sakata ambalo limekamata vichwa vya habari barani Afrika, sakata la ugomvi ambao ulizuka katika dimba la Benjamin Mkapa katika mchezo ule wa shirikisho ambapo Simba ilicheza dhidi ya SC Sfaxien ya pale nchini Tunisia, na dakika za lala salama kabisa Simba Sports Club ikapata goli la ushindi ambapo kimsingi hapo ndipo ambapo taharuki na mizozo ikazuka kwa kasi sana, na mashabiki wakiwa wamehamaki kwa upande wa mashabiki wa Sfaxien, lakini pia mashabiki wa Simba Sports Club. Hali ilikuwa of course ni ya kitofauti hadi ikapelekea kung'oa viti. Ni nini hasa ambacho afisa habari amekizungumza mara baada ya tukio lile na taarifa ya Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo ya kwamba Simba wanatakiwa kuandika barua ya kukiri kwamba wao ndio wamehusika katika uharibifu ule? Lakini pia wizara imetaka Simba Sports Club kuweza kuwajibika katika kile ambacho kimetokea, kwa maana ya gharama ya matengenezo ya kila kitu ambacho kimeharibika ile siku, basi Simba inatakiwa iwe sehemu ya kuweza kulipa of course fidia ama kulipa gharama za matengenezo. Sasa afisa habari amezungumza nini? Nikujuze tu kwamba mtazamaji wa Ochu TV, Ahmed Ally hakuwahi kuwa tofauti na maono ya wanasimba wengi ambao wamekuwa wakizungumza kuhusiana na sakata lile ya kwamba hawahusiki na chochote kile. Kwa kimsingi taarifa ama of course migogoro ile imeletwa na mashabiki wa Sfaxien, hivyo mashabiki wa Simba Sports Club walikuwa katika nafasi ya kuweza kujitetea, walikuwa katika hali ya kuweza kujitetea na zile vurugu ambazo zilizuka pale uwanjani. Lakini katika jicho la kimichezo, ukiachana na jicho la kishabiki, Simba inahusika katika uharibifu ule 100%. Mimi ni miongoni mwa watu ambao walikuwa katika ile of course jukwaa na nilikuwepo pale uwanjani, nilishuhudia mwanzo mwisho kile ambacho kilikuwa kinatokea pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mashabiki wa Simba ndio ambao walikuwa wanang'oa viti na kuwarushia mashabiki wa Sfaxien pale chini, kitu ambacho mashabiki wa Sfaxien wakawa wanavichukua sasa viti nao wakawa wanajaribu kuvidaka viti ili kuweza kujiprotect miili yao, na hicho ndicho ambacho kilitokea. Mashabiki wengi sana ambao walifanya hiko kitendo na ni viti vingi viling'olewa pale, takriban viti 256 viling'olewa pale na viliharibika kwa kiasi kikubwa. Lakini ukizungumza ni nani ambaye ukitaka kujiuliza ni nani ambaye amehusika na ung'oaji wa viti, basi very simple, short and clear kwamba mashabiki wa Simba Sports Club ndio ambao wamehusika na ung'oaji wa viti vya Benjamin Mkapa siku ya mechi dhidi ya Sfaxien. Hivyo basi hakuna haja ya kupotosha watu, hakuna haja pia ya pengine kutaka watu wafahamu tofauti na hivi ambavyo uhalisia ulivyo. Hata mchambuzi wa michezo nguli Tanzania Jemedari Saidi akiwa katika kituo cha habari pale kituo cha Clown Media alitanabaisha vizuri sana kwamba waliofanya vurugu ile ni mashabiki wa Simba Sports Club wakiwafanyia mashabiki wa Sfaxien. Jambo la kushangaza ambalo linaonekana ni kuwa jambo la hovyo, kuwa ni jambo ambalo of course lina taswira nzuri na alimake sense hata kidogo. Ni Simba ndio ambaye ameshinda mchezo tena dakika za jioni kabisa, amechukua pointi 3 muhimu nyumbani dhidi ya Sfaxien. Iliwezekana vipi mashabiki wakahamaki na kuweza kuwarushia viti? Ni swali ambalo watu wanajiuliza. Ni ushamba, ushamba, ushamba wa hali ya juu sana kuona timu kubwa kama ya Simba inaingia katika sitomfahamu hizi kwa muda mrefu, kwa maana si mara ya kwanza Simba ilisha pia kung'oa viti miaka 7 nyuma iliyopita katika mchezo of course dhidi ya Yanga katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Simba ilihusika na kung'oa viti vya of course vya ule uwanja na wakawajibishwa pia. Sasa this time around ni katika michuano ya CAF Confederation Cup, na ikitokea Simba akanusurika na adhabu ya CAF, wanapaswa kabisa kuchinja ng'ombe na kupiga supu kama sehemu ya sadaka yao. CAF never ever hawawezi wakawaacha Simba salama, lazima wapige ban ya mashabiki kuto kuingia uwanjani na faini za kutosha na kulipia gharama, kwa sababu of course inayoharibika ni image ya mpira wa miguu Tanzania na Afrika kwa ujumla, kwa maana CAF inajaribu kuhakikisha mpira wa Afrika unafika mbali zaidi, lakini wajinga wachache ambao wao kazi yao ni kuona tu Vitu vinaharibika haribika tu na kutetea ujinga ujinga, ndio hao ambao wanapewa nafasi ya kuweza kuzungumza vitu ambavyo havimake sense katika vyombo vya habari. Afisa wanapopewa nafasi ya kuzungumza sakata kama leo, anatakiwa kuzungumzia katika namna ambayo ni positive na ni uhalisia, si swala la kupepesa pepesa macho kana kwamba ni kitu kizuri. Ni kitu ambacho kimeboa watu, ni kitu ambacho kimeharibu taswira ya mpira wa nchi. Ni katika tu hali ambayo umeamka, umepiga mswaki, umekunywa chai, umekaa kwenye TV, mwandishi wa habari amekuja na kuhoji vipi, unaeleza tu hii sisi ndio tulichokozwa. Sasa kama ulichokozwa ulikuwa na haja gani ya kurudisha ikiwa uko nyumbani na umeshinda mechi? Ujinga. Ushahidi wa picha upo, Mwananchi Digital Media of course walituma baadhi ya picha kimuonyesha mshabiki wa Simba ameshika kiti anarusha kuwarushia wale ambao wako chini. Sasa very simple ni kwamba mashabiki wa Simba Sports Club tabia ambayo wako nayo ni tabia ya kishamba na sio tabia ya kiwana michezo kabisa. Na ifahamike ya kwamba timu hii itakwenda kucheza mechi ya marudiano pale Tunisia dhidi ya Sfaxien. Nini hasa ambacho kitatokea? Je, wana guarantee usalama wa wachezaji wao ama ni kitu gani hasa ambacho pengine wao wanafikiria? Ifahamike ya kwamba Waarabu ni watu wakorofi kwa kweli. Waarabu ni watu ambao oh my God, yani hawawezi kabisa kukuelewa linapokuja swala la uonevu, na wakifika katika ardhi za nyumbani kwao basi probably hujiandae kwa lolote. Kuna uwezekano mkubwa wa mashabiki wengi wa Simba watakaoweza kuhudhuria katika mechi ya marudiano dhidi ya Sfaxien pale Tunisia, chochote kitu kinaweza kikatokea. Litatokea lile kama ambalo lilitokea na Al Merrikh, litatokea lile kama ambavyo lilitokea na USM Alger pale Tunisia. My God, ni wakati mzuri. Pengine kama kuna uwezekano platforms za Simba ziandike barua ya kuomba msamaha, kama itawapendeza ili waweze kufika uwanjani na waweze kuwa salama, basi wanapaswa kuandika barua ya msamaha, wawaombe msamaha CAF, wawaombe msamaha Sfaxien, wawaombe msamaha mashabiki na wadau wote wa mpira ambao wanaofuatilia mpira. Nafikiri hiyo ndio njia ya kuonyesha maturity, na pengine Watunisia wanaweza kaona sasa tutumike tu uungwana, watu hao tuwakaribishe vizuri katika nchi yetu na tupige mechi kama ambavyo inatakiwa. Lakini otherwise basi, to be honest na kuzungumza tu kutoka moyoni ya kwamba hali ya usalama wa wachezaji, benchi la ufundi, mashabiki wa Simba ambao watawiwa kwenda kucheza mchezo, kwenda kuangalia mchezo wa marudiano Tunisia, chochote kinaweza kikatokea. So far chochote kinaweza kikatokea. Ni wakati sasa kuhakikisha Simba kama Simba inatakiwa ihakikishe inakuwa of course inachukua na inatumia nafasi hii kuweza kuomba msamaha. Msamaha ni kitu, ni neno dogo sana kusema unakosa, naomba unisamehe, ni neno dogo sana lakini lina heshima kubwa, ni neno ambalo lina ukubwa wake, ni neno ambalo lina of course tafsiri pana sana, ni neno muhimu sana katika maisha ya mwanadamu. Ukikosea kuomba msamaha si shida, ingawa tu ni ngumu kwa Simba kwa sababu wao tayari wamekwisha weka kwenye yani ile rank ya giants wa Afrika. Kwa hiyo wanaona kila kitu kwa wakikifanya basi ni kwa sababu ya ukubwa waliokuwa nao. To be honest, Simba haina wakubwa wote wa kuweza kuharibu miundombinu ya uwanja wa Mkapa. Hakuna wakubwa wowote ambao watakuwa wanajidhihirishia kupitia kung'oa viti. Ni ushamba ambao of course huwezi kuvumilika na ni kitu ambacho hakiwezi kuleta maana. Mtazamaji wa Ochu TV popote pale ulipo, nikujuze tu ya kwamba kama unafuatilia kweli mpira basi tungependa tupate maoni yako hapo chini. Tupate maoni yako hapo chini, na pengine itakuwa ni vizuri zaidi kama ikitokea.